Amina, amina. Bado tunaendelea katika tafakari katika neno hili la Mungu, tukiuangazia ukuu wake na ukubwa wake ambao hauna mwisho. Amina. Bado tunaangalia binadamu jinsi anavyojikwaa mbele za Mungu, jinsi tunavyojikwaa mbele za Mungu, ambacho ni kinyume na kusudi na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Tunaangazia sensa, watu walifanya kuhesabu watu, ambacho ni kinyume na makatazo ya Mungu. Yoabu alihesabu watu akishawishiwa na roho ya Ibilisi, na roho ya Ibilisi, na roho ya Ibilisi ambayo ni kinyume na maelekezo ya Mungu. Tangaza kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu tushia tafakari kwa masomo yaliyopita. Nitaangazia mstari wa 4. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedali wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedali wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Baada ya Daudi mfalme kumwambia Yoabu kwenda kuwahesabu watu, Yoabu aliitikia, lakini kwa shingo upande. Na mwitikio wa Daudi ulikuwa ni maneno yenye dua ndani yake. Kwa mstari wa 3 tushatafakari kwa somo lililopita. Lakini kwa kuwa Daudi kashashawishika na roho ya kuasi itokayo kwa yule mwovu ishaingia ndani yake kwenda kuhesabu watu. Yoabu akatoka machoni pa mfalme Daudi kwenda kuhesabu watu. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Hapa sio nguvu ya kimungu, ni nguvu ya kishetani iliyokuwa ishamuingia mfalme Daudi kwenda kuwahesabu watu. Tunapoangazia mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Daudi alishawishika na shetani, roho ilimvaa akashawishika na shetani kwenda kuwahesabu watu. Na ndio maana unaporejea Samueli wa pili 24 mstari wa 4, lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Hapa ni nguvu, roho ya kuasi, sio nguvu ya Mungu. Sio nguvu ya Mungu, ni nguvu ya shetani. Hata leo hii mimi na wewe unapofanya jambo lolote, lazima utafakari, ujiulize mara mbili. Je, kwa Mungu liko sahihi? Hata kiongozi wako akikuagiza jambo ambao ni kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, umkatalie. Unaweza kumkatalia kwa kumjibu maneno yenye dua ndani yake, ukimkabidhi mbele za Mungu aweze kuingilia kati, kama Yoabu alivyofanya. Kama Yoabu alivyofanya. Sensa mbele za Mungu ni ushetani. Maendeleo ya mtu, maendeleo ya watu, maendeleo ya taifa yanajali utu binadamu, utu na ubinadamu, na kila kilichopo kitumiwe kwa haki. Hayo ndio maendeleo. Sensa mbele za Mungu ni ushetani, ni ushetani. Tutaendelea kutafakari hapo Mungu atakapotujalia tena, atakapotujalia tena. Tuangalie tunavyoenenda hata hivi leo hii, hata hivi leo hii. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Amina,